Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutega sikio vipindi hivyo kila wakati. Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye tunaita Mungu, lakini kwa jina ambalo alijulikana tangu awali anaitwa Luba. Kwa siku ya leo, wapendwa wasikilizaji, tunaingia kwenye awamu ya tatu. Maana tunaingia kwenye aina nyingine sasa ya ufunuo. Tunaingia kwenye awamu ya tatu ambayo inaenda kutoa yale mengine ambayo mlikuwa bado hamjayajua. Maana ukweli wa Luba ambaye ni Mungu ni upana sana. Hasa kwa siku ya leo, wapendwa wasikilizaji, kwa uweza wake aliye juu, tutaenda kuwapatia na kuwaonyesha ukweli mwingine ambao mlikuwa bado hata siku moja ile kujua na kufahamu jinsi ulivyokuwa. Wapendwa, kama jinsi unavyoangalia mada za tema yetu inahusu huyu ndiye mzaliwa wa pili. Naanza na hii mada kwa sababu, wapendwa wasikilizaji, imekuwa muda kabisa kutosha ambapo nimeanza haya mafundisho. Nakumbuka walio wengi waliwahi kuniuliza, Imani, haya mafundisho unayoyatoa kila wakati yanatoka wapi? Maana ili watu kuamini mtu katika ulimwengu ambao tuko nao, wanapenda kwanza wajue kwanza chimbuko ya huyu mtu imetokea wapi. Lakini kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba, ndugu zangu, ikiwa mnaposikiliza neno la Mungu, hilo neno mnalolisikia ndilo litakalowaonyesha kweli kweli haya anayoyaongea huyu mtu, ikiwa ni sahihi aidha si sahihi. Nakumbuka hata kipindi cha Kristo ambaye ni Kudumanimula, kuna wanafunzi ambao walimwambia Kristo, utuonyeshe Baba, nayo itaturizisha, itakuwa vizuri, itakuwa vema. Kwa hiyo Kristo alipenda kuonyesha kwamba yani haya mambo ambayo ninayoyaongea kila wakati nawaambia fanyeni hivi ili mjitakase, muwe watakatifu na mambo mengine, hayajawaridhisha. Mnatamani hadi muone Baba ili muamini kwamba yale ninayoyaongea yanatoka kwa Baba. Na hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu huu. Lazima uonyeshe ni wapi unapotoa mafundisho. Usipofanya hivyo, usipoonyesha hivyo, tayari utachukuliwa kama vile mpinga Kristo. Maana walio wengi walinichukulia kama vile mpinga Kristo, lakini tunafika kipindi ambacho kila mtu ataenda kutambua kwamba haya yote niliyokuwa nikiongea kwamba sio ya kwangu. Na unapokumbuka vizuri katika mafundisho, unaweza ukaangalia hata video ambazo zimepita. Sijawahi hata siku moja kusema kwamba mimi huyu ambaye niliye hapa nimeshawahi kuona malaika. Sasa sijui kwenye maono nimeona mafundisho haya naanza kuyatoa kama jinsi ninavyotoa kila wakati. Hapana. Lakini mafundisho kila wakati nasema kwamba wakati ninapotoa mafundisho ninaongozwa naye Roho Mtakatifu ili kuongea yale yaliyopo. Maana mimi sina akili ile ya kujua huu unabii, huu ufunuo ambao umo katika haya mafundisho ambayo yanayotoa kila wakati. Kwa hiyo kwa siku ya leo nakuja sasa kuwatambulisha ni nani ambaye ni mwalimu wangu wa kiroho. Maana kuna video ambazo nimeweka zaidi sana zimewachanganya walio wengi. Video mbili ambazo nimeweka kuhusiana na majina ya zamani ambayo mitume waliitwa, ambayo wanafunzi aiza na taifa, yani kabila 13 za Yakobo ambaye ni Tindi walikuwa wanaitwa namna gani. Niliyaweka, lakini walio wengi walichanganyikiwa kujiuliza, sasa haya yametokea wapi? Maana hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu muda umefika. Nimesema kwamba utumwa umemalizika, kwa hiyo kila kitu tunaenda kukiongea kama gizi kilivyokuwa. Na kwa hiyo kwa siku ya leo, lengo la video hii ni kupenda kuonyesha ni wapi mafundisho yanapotoka, aiza yanatoka wapi, na kuwatambulisha zaidi sana mzaliwa wetu wa pili katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Tutaenda kuangalia ikiwa yupo na yupo wapi, atakuja, ameweza kuja, aiza ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wapendwa, iweni makini zaidi sana. Haya mafundisho singeanza kuwapatia tangu mwanzo, ingelikuwa ni vigumu sana kwenu, hamungeelewa hata kidogo, na wengine wangelishindwa mapema. Lakini walio wengi walikuwa na tamaa na kupenda kujua Imani, nituambie, lakini nilikuwa nasubiri muda ufike ili kwamba hayo mambo yakuje kutoka, ili mpate kwanza kuelewa kwanza mafundisho haya ambayo yamepita yote ambayo mmesikiliza, Na wakati mtakuja kupewa sasa kuonyeshwa huyu ndiye mzaliwa wa pili, sasa huyu ndiye anayeleta haya mafundisho, hapo sasa hamtachanganyikiwa tena, maana chakula mlichokula sasa ni kigumu. Yeah. Kwa hiyo inatakiwa kwanza kusafishwa kwanza, maana ikiwa mtu nguo yake imechafuka na ikiwa umepewa nguo zingine ambazo ni mpya, ni nzuri, ambazo ni safi, ili mbele ya kwenda kuzivaa hizo nguo lazima kwanza unatakiwa kwanza kuzivua zile ambazo zilikuwa zimeshachafuka, ili ujivike sasa yale mavazi, sasa zile nguo ambazo ziko safi. Na hivyo ndivyo tulivyokuwa tukifanya, kuonyesha kwanza mambo fulani fulani ambayo yako ndani ya Biblia, mambo ambayo yalibadilishwa, mambo ambayo hayana kwelikweli msingi ule wowote ule wa kiroho, na kuonyesha namna gani wazungu walivyokuja kuiba historia yetu, walivyoiba urithi wetu, na kupata kujua kwamba historia yote ambayo inapatikana katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo kwamba ni historia ya mtu mweusi ambayo wazungu walikuja kuiba, wakabadilisha, wakaleta kitu ambacho kumrazi kinaitwa Biblia. Na kwa siku ya leo, mpendwa wasikilizaji, napenda kuonyesha kwamba kuna lugha pia. Hicho ni kipindi ambacho kitakuja, lugha ya asili ambayo wakina Mutu na Muto waliokuwa wakiongea. Hiyo itakuja, maana nikiweka pamoja kipindi kinaweza kuwa kirefu zaidi sana. Maana tulio nayo hapa kwa siku ya leo yatawasaidia na yatawafungua sana. Muwe makini na muombe Roho Mtakatifu awaongoze. Yes, na mimi pia nawaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia ambaye ni Loba. Mungu ni Loba. Kwa hiyo itakuwa na changa kidogo kidogo ili mwanze kuzoea kidogo kidogo jinsi alivyokuwa akiitwa kwenye lugha hiyo ya asili ambayo wakina Mutu na Muto waliongea. Ndio anaitwa Loba. L-O-B-A, Loba. Ndivyo anavyoitwa, ndivyo alivyokuwa akiitwa kwenye hiyo lugha ya dhamani. Kwa hiyo wale wote ambao ni mitume, hata Kristo wakati walipokuwa hapa katika ulimwengu huu walimtambua na walikuwa wakimuita Loba, Tete, njo tata, aiza baba. Hivyo ndivyo alikuwa akiitwa kwenye lugha ya asili. Hiyo lugha tutaiongelea baadaye, sio leo, lakini kwa kipindi kingine ambacho kitakuja, ambacho kitafuata aiza kingine, lakini itakuja kwa sababu ni wakati sasa wa kuweka kila kitu wazi, watu wapate kujua sasa ukweli halisi na kila kitu na jina kama gisi kilivyokuwa kikiitwa. Maana ni vigumu zaidi sana, wapendwa wasikilizaji, wakati tunaposema Loba. Ikiwa mimi naanza kuongea kwenye lugha yangu, naanza kubadilisha Loba na muita kwa jina lingine, tayari nimeharibu kila kitu. Lakini kitu wazungu ambacho walikuja kukifanya ni kwamba kuchukua majina yetu ya asili ya wazee wetu ya asili hadi kugusa jina la Mwenyezi Mungu ambao watu wake walikuwa wakimuita. Ninaposema jina la Mwenyezi Mungu, Mungu hana haja ya jina, kwanza tuseme hivyo. Hana haja ya jina, lakini kwa sababu sisi kama vile wanadamu lazima tuwe na kitu tunapenda kumaanisha nani zaidi sana, ndio tulikuwa tunamuita, anamuita Loba Tete, eza Tete. Unaona? Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyokuwa akiitwa kwenye hiyo lugha ya asili. Lakini wazungu wakaja wakachukua wakaanza kubadilisha, oh, Yehova, El Shaddai, Elohim, nini, majina yote ambayo mnajua wazungu walikuja kutupatia, lakini jina ambalo lilijulikana ni Loba. Na ninaposema Loba, wale waliobadilisha haya maneno wanajua. Kwa hiyo ni vizuri zaidi sana kujua china na chimbuko ya kila kitu. Hata Kristo walikuwa wakimuita, wanamuita Jesus, Jesus na vingine, lakini Kristo alikuwa akiitwa Kudumane Mula. Kudumane Mula. Kwenye jina lingine alikuwa anaitwa Jokisabe. Haya ndio majina mawili. Kudumane Mula ndio nimetoa, lakini Jokisabe pia ni lingine lake ambalo ni la nani ya kiroho zaidi sana, kidogo kiroho lakini ya kidunia ni ingine pembe kidogo, lakini ni Kudumane Mula aiza Jokisabe. Na tunajua kwamba kuna vijana wetu ambao wanaitwa wakina Kudu wengine. Kwa hiyo ni Wabantu. Pole pole, sitaingia zaidi sana huko, lakini nikupenda kuonyesha zaidi sana kwamba kwa siku ya leo tutawapa mafundisho ambayo inahusu mtu wa pili, aidha mzaliwa wa pili katika viumbe vyote. Maana kipindi ambacho kilipita ilikuwa na lengo ya kutayarisha hiki kipindi, maana ni kupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ambaye ni Loba hana mwana mmoja wa pekee. Ndivyo mada ilivyokuwa. Kwa hiyo ikiwa hana mwana wa pekee mmoja, Ina maana kwamba ana wana wengi, na ikiwa anaye mzaliwa wa kwanza lazima kutakuwepo mzaliwa wa pili, labda kunaweza kuwa watatu, wanne, watano hadi 20, inawezekana. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaenda kuwatambulisha mzaliwa wa pili katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu. Yupo, na huyu ndio mwalimu wangu wa kiroho. Sasa mjue ni mafundisho ninayoyatoa yanatoka wapi. Ndio maana mnaona ugumu wa mafundisho, mnaona utofauti na haya mafundisho yote ambayo mnayapata, kwa sababu aliyeleta haya mafundisho tayari yumo. Tutaficha nini? Yumo katika ulimwengu huu. Nani alikuwa anatambua hicho? Nani anajua hivyo? Ikiwa Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatupenda, ambaye ni Luba, anatupenda, maana kila kitu kiko muda wake. Kwa hiyo tutaenda kuwaonyesha kwanza ndani ya maandiko, kuonyesha kweli kweli kwamba utabiri aidha unabii kuhusiana na mzaliwa wa pili upo, na lengo zaidi la kuja, atakuja kufanya kitu gani, nini nini hasa, kwa nini, yote tutaenda kuyachunguza ndani ya maandiko, ndani ya Biblia ambayo mko nayo mkononi. Tutaenda kuchunguza pamoja. Kwa hiyo muwe makini zaidi sana. Na ndio maana kitabu cha Mezali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa, na Mezali ya 25:2 nasema kwamba utukufu wake Mwenyezi Mungu ambaye ni Loba ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Na kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema kwamba mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yalifunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Loba anaendelea kuongelea kupitia nabii wake ambaye ni Mutopenabudi. Kwa hiyo maneno yanaanza kuja vizuri. Njoo mnabii Yeremia katika Yeremia 33:3 kwamba nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu msiyoyajua. Kwa hiyo tutaenda kuongea kila jambo kama jinsi lilivyokuwa likiitwa. Maneno aza majina ya miji na vingine yote yamo, na tutaenda kuonyesha zaidi na ni wapi ambapo mtaenda kuyapata hayo mambo yote. Kwa hiyo twende pamoja wapendwa. Ndio maana imeandikwa katika kitabu cha Wakolosai 1:15 kwamba Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Ikiwa kuna mzaliwa wa kwanza, kama jinsi nilivyokuambia, lazima kutakuwepo na mzaliwa wa pili. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo leo tutaenda kuingia katika ufunuo ambao ni wa Baba, ufunuo ambao umeletwa na Loba, le seul Dieu unique, ambaye ni Mungu pekee. Loba ndivyo anavyoitwa. Ndio maana kitabu cha Mezali ya 30 mstari wa 4 inasema hivi. Hii mezali ni ya Sulemani Monmon, ambaye anasema ni nani aliyepanda juu mbinguni akashuka chini? Alama ya kuuliza. Ni nani aliyekamata upepo mkononi? Alama ya kuuliza. Ni nani aliyefunga maji katika kitambaa? Alama ya kuuliza. Ni nani aliyeiweka mipaka yote ya dunia? Alama ya kuuliza. Jina lake ni nani? Alama ya kuuliza. Na ni nani jina la mwanaye? Alama ya kuuliza. Ya kuuliza. Niambie kama wajua. Tunasimama. Hiyo ni Mezali ya 34 ambayo ni ya Sulemani. Anauliza maswali ambayo yanahusiana zaidi sana na uumbaji wake Loba Tete, ambaye ni Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Lakini katika maswali hayo ambayo Sulemani aliyouliza zaidi, ameuliza jina la mwanaye ambaye ni Loba, jina la mwanaye ni nani? Bali kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba hapa walioandika hili andiko, waliotafsiri hili andiko, waliacha kitu fulani. Maana wanajua vema kwamba Loba ambaye ni Mungu ana wana wawili ambao walizaliwa katika ulimwengu ambao usiokuwepo, no monde. Sijui kama inaeleweka. Na hao ndio wazaliwa wa kwanza. Hilo linajulikana vizuri bila ubishi, wapendwa wasikilizaji. Lakini wale waliokuja kuandika, kutafsiri, waliweka mwana kwa sababu walikuwa tayari wameshawakamata kwenye kitabu cha Yohana 3:16 kwamba Mungu anaye mwana mmoja. Mwenyezi Mungu anaye mwana mmoja. Ndio maana wakawachukua wakawakamata. Na ndio maana hata hapa walikuja kutafsiri hivyo ili kupenda kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu anaye mwana huyu mmoja peke yake. Ndivyo walivyopenda kutuonyesha, lakini hayo ambao wameandika sio kweli, maana Kuna wazaliwa wawili ambao waliumbwa kabla ya kila kitu kingine, na tutaenda kudhibitisha ndani ya maandiko hapa hapa, mtaenda kujua kwamba kuna unabii ambao ulikuwepo wa mzaliwa wa pili ambaye atakayekuja. Sasa mzaliwa wa pili huyu ni nani? Huyu mzaliwa wa pili, wapendwa wasikilizaji, tutaenda kwanza kuangalia kwenye kitabu ambacho kinaitwa Livre d'Enoch, kitabu cha Enoko. Kwa kweli ni kitabu ambacho watu walio wengi hawana na kinapatikana, unaweza ukaangalia kwenye mitandao ya kwenye internet na vingine, lakini muwe makini zaidi sana, maana kuna zaidi ya tafsiri 10 za 12 hivi za tafsiri ya Biblia za kitabu cha Enoch. Walifanya hivyo kimakusudi kwa sababu wanapenda kuchanganya. Maana Enoch aliongea mambo mengi zaidi sana kuhusiana na mambo ambayo walioyafanya, na kuna tafsiri zingine ambazo zimetoka Ethiopia za kitabu cha Enoch. Sasa wazungu wanaweka, Wakatoliki waliweka kwamba hivyo ni vitabu ambavyo vinawekewa mashaka. Lakini vitabu ni kitabu ambacho kinaongelea mambo mengi, lakini mufanye angalisho, maana walibadilisha waliingiza mambo mengine ambayo si sahihi. Unaweza ukasoma kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yanapinga hata Biblia katika vitabu vya nani vya Enoch. Kwa hiyo muwe makini zaidi sana ndugu zangu. Lakini ili andiko ambayo nimechukua ili ni la kweli, maana mwalimu ameleta hivi, huu ndio kweli. Yaani mwalimu wangu amekubali hiyo ni kweli, maana yeye anajua kila kitabu. Kwa hiyo mwalimu wangu alikubali ili andiko hapa liko kweli, halina itilafu yoyote. Livre d'Enoch chapitre 46 verset 1 à 2. Nitasoma mu Kifaransa alafu tutaenda kutafsiri mu Kiswahili. Sasa hapa tunaenda kuangalia sasa unabii unaohusu zaidi sana mzaliwa wa pili ambao uliongelewa zaidi sana kwenye kitabu cha Enoch. Na pia tutaenda kuchunguza kwenye vitabu vingine tu ambavyo ni vya kitabu za Biblia hii ambayo tuko nayo. Tutaenda kudhibitisha haya tutakayoongea kwenye kitabu cha Enoch, tutaenda kuyadhibitisha ndani ya maandiko tena kwenye Biblia, aidha kwenye vitabu ambavyo vinajulikana katika Biblia. Sikiliza, inasema hivi mkifaransa. Là, je vis l'ancien des jours dont la tête était comme de la laine blanche. Et avec lui un autre, virgule, qui avait la figure d'un homme. Cette figure était pleine de grâce, virgule, comme celle d'un de saints anges. Alors j'interrogeai un des anges qui était avec moi et qui m'expliquait tous les mystères qui se rapportent au Fils de l'homme. Il y a un point. Je lui demandai qui il était, d'où il venait et pourquoi il accompagnait l'ancien des jours. Point d'interrogation. Verset 2. Il m'a répondu en ces mots. Celui-ci est le Fils de l'homme, à qui toute la justice se rapporte, avec qui elle habite et qui tient la clé de tous les trésors cachés. Car le Seigneur des esprits l'a choisi de préférence, virgule, et il lui a donné une gloire au-dessus de toutes les créatures. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye kitabu hichi cha Kifaransa cha Enoch, Livre d'Enoch. Me tutaenda kuangalia sasa kwenye tafsiri ya Kiswahili na tafsiri namna gani. Yaani ni mimi niliye tafsiri mkiswahili. Kwa hiyo Kiswahili changu hakitakuwa ya kwa 100% vizuri, lakini ndivyo ilivyo kama jinsi tulivyosoma hapa. Inasema hivi: huko nilimuona mzee wa siku. Huyu ni Enoch ambaye alikuwa amepelekwa na malaika ili kwenda kuona maono mbalimbali katika mbingu mbalimbali. Yaani alipelekwa. Kwa hiyo sasa anaanza kutuhadisia yale aliyoyaona kupitia kitabu chake cha Enoch ambacho wazungu walikificha, aidha walikibadilisha, aidha walifanya mambo mengine ambayo mnajua, walikikataza. Anaanza kusema hivi Enoch: huko nilimuona mzee wa siku ambaye kichwa chake kilikuwa kama pamba nyeupe, na pamoja naye kulikuwepo na mwingine ambaye alikuwa na sura ya mtu. Sura ya mtu huyo ilikuwa imejaa neema kama moja ya malaika watakatifu. Kwa hiyo nilimuuliza mmoja wa malaika aliyekuwa pamoja nami na ambaye alikuwa akinielezea yote siri zinazohusiana na mwana wa binadamu. Nilimuuliza alikuwa nani, alitoka wapi, Na kwa nini alikuwa akiandamana na mzee wa siku? Alama ya kuuliza. Kwenye mstari wa pili alinijibu kwa maneno haya, huyu ni mwana wa mtu ambaye haki yote inahusiana naye, ambaye haki inaishi naye, na ambaye ana ufunguo wa hazina zote zilizofichika. Kwa kuwa Bwana wa Roho amemchagua yeye mwenyewe na amempa utukufu kuliko viumbe vyote. Wapendwa, Enoch anasema yeye aliona mzee wa siku, na karibu yake yeye mzee wa siku kulikuwa na mwingine aliyekuwa na sura ya mwana wa mtu. Sikiliza vizuri, Enoch ameona mzee wa siku yuko hapa, na pembeni yake aliona kwamba kuna mtu mwingine, aidha kuna kiumbe kingine ambacho kinafanana na mwana wa mtu, ambacho ni kama vile mwana wa mtu aliyekuwa karibu na mzee wa siku. Sasa swali ambalo mtajiuliza, mzee wa siku ni nani? Mzee wa siku ni nani? Hayo yatakuja hapo baadaye. Maana wengine watasema kwamba mzee wa siku huenda ni Mungu, aidha Mungu Baba. Lakini sio hivyo. Tutaenda kuonyesha mzee wa siku ni nani. Kwa hiyo mzee wa siku alikuwa na kiumbe kingine kilichokuwa na sura ya mwana wa mtu, na wanasema kwamba sura yake ilikuwa imejaa neema kama walivyo malaika, aidha viumbe vitakatifu vyake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba hapa wanaongelea aina ya watu hawa watatu. Nasema nautumia neno watatu ili mpate kuelewa, aidha watu aidha viumbe vitatu, mpate kuelewa vizuri. Hapa wanaanza kuongelea kwanza mwana wa mtu. Huyo mwana wa mtu wakaongelea kuhusiana na mzee wa siku, na wakaongelea kuhusiana na Mungu Baba. Ni watu watatu ambao wameongelea. Kwa hiyo huyo mwana wa mtu ambaye Enoka aliona, huyo mwana wa mtu si mzee wa siku, hapana. Huyo mwana wa mtu si malaika, hapana. Huyo mwana wa mtu si Mungu Baba, hapana. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba ni aina, aidha ni watu hawa watatu ambao ni tofauti. Nasema watu watatu mnielewe, lakini Mungu si mtu, ili mpate kuelewa ndugu zangu, hivyo ndivyo ninavyotumia. Kwa hiyo wengine watakuja kusema kwamba huyu aliye na sura kama ya mwana wa mtu ambaye alikuwa karibu na mzee wa siku kwamba ni Kristo. Hapana, si Kristo. Kristo ni kupenda kuelewa, niwaonyeshe na tutaenda kuwadhibitishia tena ndani ya maandiko kwamba Kristo huyu mzee wa siku ndiye Kristo. Na huyo aliye na sura kama ya mwana wa mtu ndiye mzaliwa wa pili. Sijui kama inaeleweka, ndiye mzaliwa wa pili katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana alikuwa karibu na Kristo. Tutaenda kudhibitisha tena ndani ya maandiko. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Enoki ambacho tumesoma ni maono aliyoyaona Enoki kabla Kristo hajashuka duniani. Aliona mapema. Na amesema na kudhibitisha kwamba popote pale ambapo mzee wa siku alipokuwa akienda, huyo mwana wa mtu ambaye naye huyo mwana wa mtu alikuwa akiambatana akienda pamoja naye kila sehemu ambapo huyo mzee wa siku anapoelekea, huyo mwana wa mtu pia alikuwa akienda na mzee wa siku. Na ndio maana Enoka aliuliza malaika, ni nani mtu huyo anayemfuata mzee wa siku? Na ili mnatakiwa kujua kwamba mzee wa siku si Mungu. Mzee wa siku ni Kristo. Na tutaenda kudhibitisha ndani ya maandiko. Hilo lieleweke vizuri. Lakini tunaona kwamba malaika alimjibu kwamba huyu ni mwana wa mtu ambaye haki yote inahusiana naye, na ambaye haki inaishi naye, na ambaye ana ufunguo wa hazina aza ya hazina zote, hazina zote zilizofichika. Kwa kuwa Bwana wa Roho amemchagua yeye mwenyewe na amempa utukufu kuliko viumbe vyote. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba mzaliwa wa pili baada ya Kristo, lengo aiza Mwenyezi Mungu alimuumba baada ya Kristo kwa sababu yeye ndiye atakayekuja, atakayepewa ufunguo wa kuja kufungua hazina ya mambo yote ambayo yalifichika. Ukweli huu ambao mnausikia kila wakati huu ulikuwa umefichika, ni yeye ndiye amekuja kufungua papo, ili mpate kusikiliza hayo mnayosikiliza wakati huu. Na ndio maana nasema kila wakati kwamba shukuruni Mwenyezi Mungu, maana anawapenda. Ni wakati huu wetu ambao Mwenyezi Mungu ambaye ni Loba ametuma mwanae wa pili, mzaliwa wa pili, yuko ndani yetu, kati yetu, katika ulimwengu huu yumo. Ninapoongea yumo, na yeye ndiye mwalimu wangu. Kwa hiyo mnajua ni wapi mafundisho yanapotoka. Kwa hiyo sio mambo ambayo watu wengine wanaanza kuvamia vamia, sijui hao wanaojiita wachungaji wenu wanaenda kufikiri, wanaenda kufundishwa na watu wengine. Sisi mafundisho tunayoyatoa yanatoka kwenye, yani kwenye maji, kwenye chemchemu yenyewe ndio kunatoka mafundisho ambayo hayana itilafu, ambayo hayajipingi, ambayo hayana ila, hayana upendeleo, mafundisho ambayo ni ya ukweli ambayo imeletwa. Tunaposhuka kwenye hicho kitabu cha Enoch, Livre d'Enoch chapitre 48 D3, na tutaenda mkiswahili pia, inasema: Et à cette heure, le Fils de l'homme fit invoquer devant le Seigneur des esprits et son nom devant l'Ancien des jours. Il y a un point. Verset 3. Et avant la création du soleil et des astres, avant que les étoiles ne fussent formées au firmament, on invoquait le nom du Fils de l'homme devant le Seigneur des esprits. Il sera le bateau des justes et des saints. Ils s'appuieront sur lui et ils ne seront point ébranlés. Il sera la lumière des nations. Il sera la lumière des nations. Mkiswahili nasema hivi: na saa hiyo mwana wa mtu aliitwa mbele ya Bwana wa Roho, Seigneur des esprits, na jina lake mbele ya mzee wa siku. Yani ni viumbe hivi vitatu, watu watatu ambao wanaongelewa hapa. Na kabla ya kuumbwa kwa jua na nyota, kabla ya nyota kuumbwa katika anga, jina la mwana wa binadamu lilikuwa limetengwa mbele ya Bwana wa Roho. Yeye atakuwa fimbo ya wenye haki na watakatifu watamtegemea na hawatatikisika. Atakuwa huko mwanga wa mataifa. Kwa hiyo kazi ambayo iko nayo mzaliwa wa pili kwa muda huu, yeye yuko hapa kwa ajili ya kutetea na kutoa yale ambayo yalikuwa yamefichwa, kutoa yale ambayo yalikuwa yamebadilishwa. Ni yule aliyetabiriwa katika agano mnaoliita Agano Jipya kwamba wakati Kristo alipoleta, sijui ule mfano, kuna watu ambao walikuja kumuuliza Kristo kwamba wakati walipopanda shamba walipanda tu ngano, lakini imekuwaje wakati ngano zinapokuwa kunaonekana kwamba pia kuna magugu? Wanafunzi wakamuuliza Kristo, je, tunaweza kwenda kuzitoa? Kukaja watu ambao walikuja, tunaweza tukatoa ngano na nini? Kristo aliwaambia hapana, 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 acheni, kwa sababu mkienda kutoa labda mnaweza mkatoa hata na ngano na magugu yote pamoja. Kwa hiyo muache kwanza vikue pamoja. Lakini wakati ambapo mvunaji atakapokuja, ni yeye atakayekuja kuvuna, kutoa ngano na kuweka makapi pembeni. Na huyu ambaye alitabiriwa na Kristo ndio mzaliwa wa pili ambaye amekuja kwa ajili ya kupenda kuonyesha yale ambayo yaliwekwa ndani ya Biblia ambayo ni magugu, ili kuyatoa na kuonyesha kwamba hizi ndio ngano. Lakini nyinyi mnapoambiwa hivi mnaanza kusema nendeni huko, Biblia ni neno la Mungu. Yeye amekuja kwa ajili ya kutoa lile neno ambalo Kristo alilolisema. Maana Kristo alikuja kuonyesha kweli, alisema kweli kweli kwamba acheni, kuna mtu, kwa sababu anajua ni mdogo wake atakuja ili kufanya nini? Kutoa yale ambayo ni machafu. Anayatoa, anawaambia ili si nzuri, kwa hiyo chukueni hili. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wakiuliza kwamba oh, imani, kwa nini wewe unasema kwamba Biblia si neno la Mungu tena unatumia? Ni kwa sababu yeye amekuja kutuonyesha haya ndio mazuri na haya ndio mabaya. Na baadaye wakaanza kuniuliza kwamba sasa vaja Biblia yako ambayo iko, subirini, tuko hapa, mafundisho kila kitu mtaenda kukipata hapa hapa. Mimi nafikiri haya mafundisho haya mambo mengine yatakuja wapi? Yanatokea wapi? Twende polepole ndugu zangu. Leo ni kwa ajili ya kuweka kila kitu wazi, mpate kuelewa kwamba tunaoyafanya sio kwamba tunakuja hapa kwa ajili ya kupoteza muda wenu. Ni ukweli ambao unatoka kwake Mwenyezi Mungu. Mambo yote ambayo mmesikia, mafundisho yote ambayo mmesikia, sio mafundisho ambayo mwanadamu anaweza kayaweza. Mafundisho ambayo yako juu ya ulimwengu wa kiroho, wewe umeshawahi kuyaona. Mimi nina akili gani sasa, nina uungu wa namna gani mimi nipate kujua kweli kweli mambo ambayo yanapitika juu zaidi kuliko ulimwengu wa kiroho? Lakini kwa sababu ni yeye anayetoka kule, alikuja kama Kristo, alizaliwa kama vile Kristo, sehemu ambapo alizaliwa akakuwa katika amani, katika upendo, na hadi muda huu Mafundisho yanaendelea, na ndio maana mnasikia, unaposikia mafundisho haya kila wakati yanakubadilisha, na hiyo ndio maana, ndio sababu, kwa sababu yeye si wa hapa, ametoka kwa Baba. Iwafurahishe isiwafurahishe, ndivyo ilivyo ndugu zangu. Hakuna awezaye kuyabadilisha. Huu ndio ukweli halisi. Naongea sina hata uoga, najisikia furaha, naongea niko na uhakika ninachokiongea, sina wasiwasi. Kwa hiyo tunashuka. Kwa hiyo kitabu hiki cha Enoch 48:2-3 inapenda kuonyesha kwanza kwamba kuna aina ya viumbe vitatu, aidha watu watatu. Nitaweka watu watatu munielewe, lakini Mungu yuko hapo, lakini sina hata haja ya kupenda kumweka, lakini ili mpate kuelewa kwanza tu tuongee. Hapo wanaongea kuhusiana na mwana wa mtu ambaye ni mzaliwa wa pili. Mwana wa mtu ambaye wamesema hapa ni mzaliwa wa pili, ambaye ameongelewa kwenye kitabu cha Enoch sura ya 48:2-3. Na Bwana wa roho ambao mkifahamu sema le Seigneur des Esprits ndiye yani Mwenyezi Mungu ambao wanapenda kusema kwamba ni Luba. Na huyu mzee wa siku huyu ni Kudumanemula, yani ni Kristo. Kwa hiyo Kristo alikuwa kila wakati pembeni na ndugu yake ambaye naye pia ameacha. Wakati huu ambao tunaongea yuko tayari katika ulimwengu huu, ameacha nafasi yake, na yeye pia atarudi kama Kristo. Ataenda kuchukua nafasi yake, atakuja, ataenda kukaa. Ninapoongea hapo watu wanafikiri, watu wanaweza kufikiri labda imani amechanganyikiwa, lakini haya nayo yaongea mtayaona na mnaendelea kuyaona na mtayaona zaidi na mtaelewa zaidi. Hivyo ndivyo ilivyo. Haya mambo ambayo tumeongea kwenye kitabu cha Enoch, hata Danieli pia ameyathibitisha kwenye kitabu chake cha Danieli sura yake ya 7 mstari wa 13, ambaye anasema hivi: nikaona katika jonzi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu. Sikiliza vizuri. Mmoja aliye mfano wa binadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyu mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Nasimama wapendwa, kama kitu tulivyosoma kwenye kitabu cha Enoch, ndivyo alivyoona pia Danieli. Unaona? Kwenye tafsiri nyingine ya Kiswahili ambayo ni Habari Njema inasema, wakati wa maono ya usiku niliona mmoja kama mwana wa mtu akija katika mawingu, akamwendea yule mzee wa kale na kale, wakaniletea mbele yake. Kwa hiyo wapendwa, Danieli aliona mtu aliye mfano wa mwana wa mtu akamkaribia mzee wa siku. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na mfano, sio mtu, kiumbe ambacho kina mfano wa mwana wa mtu ambacho kilitoka, huyu alitoka akamkaribia mzee wa siku ambaye ni Kristo. Kwa hiyo walikuwa pamoja, walikuwa kila wakati wakiwa pamoja. Hata yanathibitishwa kwenye Danieli 7:14 ambaye inasema, naye ambaye aliye mfano wa mwana wa mwanadamu, naye ambaye ni yule mzaliwa wa pili, akapewa mamlaka. Haya ndio mamlaka ambayo amepewa. Sikilizeni vizuri, maana wakati tunapoongea haya mtakuja kujua na mnatambua kwamba ni kitu gani ambacho anakuja, kwa nini Mwenyezi Mungu alimuweka wakati huu aje. Naye ambaye ni mfano wa mwanadamu akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote. Hapa hakuna baguzi. Maana hata mimi naposema, sijasema hata wakati mmoja kusema kwamba labda wazungu hawataokolewa. No, sijawahi kusema hivi. Lakini mafundisho tunayoyatoa hapa ni mafundisho ya ukweli. Ukweli unatakiwa kuelezwa. Ikiwa Kristo alikuwa mweusi, anatakiwa kuelezwa kwamba alikuwa mweusi. Ikiwa kulikuwa hivi, ikiwa kuna rangi ambayo imekuja tofauti na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, inatakiwa kuongelewa kama jinsi ukweli ulivyo. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni haki, ambaye ni loba, ni haki, anahakikisha kwamba kila mtu ambaye anampenda afuate haya mafundisho. Yeyote, uwe mzungu, uwe mchina, uwe sijui kila aina, uwe metisi, ukikubali huu ukweli hakuna tatizo. Na ndio maana yeye ambaye ametumwa, lengo zaidi ni kufanya nini? Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele. Hakuna, ikiwa mlikuwa mkisikia kwamba haya mafundisho ambayo tunaongea, hakuna mtu awezaye kuyabomoa, na hakuna aina yote ile ya nguvu ambayo inaweza ikazuia haya mafundisho, si ndivyo? Ndivyo kwanza najua ni wapi yanayopotoka. Na ndio maana mambo yako hapa hivyo hivyo.
Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Loba. Kwenye tafsiri nyingine ingasema kwamba akapewa mamlaka, utukufu na ufalme, ili watu wa makabila yote, mataifa yote na lugha zote wamtumikie. Utawala wake ni wa milele na ufalme wake kamwe hautaangamizwa. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo lengo ndio hilo la mzaliwa wa pili, yuko hapa kwa ajili ya kutoa yale ambayo yamefichwa. Yeye ndiye amepewa ufunguo wa hazina ya mambo yote ambayo yamefichwa. Niliwaambia kwamba ikiwa mimi niliwaambia kwamba aliyeficha nani sanduku la agano alikuwa ni Yeremia, ni yeye aliyeniambia, ni yeye anayesema hivyo, ni Yeremia aliyeficha, na yeye anajua ni wapi ambapo ameficha, lakini hawezi akatuambia, hawezi akasema kila kitu, maana ni yeye aliyepewa ufunguo wa kila kitu. Haya yote maneno haya yote ambayo tunayasoma hapa ambayo walikuwa wameficha, yeye ndiye aliyeleta haya yote. Ana ufunguo ambao amepewa na Mungu. Sisi sote tunasoma ndivyo ilivyo. Ufunuo hapa ni nini? Kwa hiyo wale wote wanaofikiri kwamba nimesema kwamba mzee wa siku ni Kristo, maana wengine wanaweza wakasema kwamba mzee wa siku ni Mungu. Danieli sura ya 7 mstari wa 21 22 nasema hivi: nikatazama na pembe hiyo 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 ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Hata akaja huyo mzee wa siku, mtu mmoja, nao watakatifu wake aliye juu. Kwa hiyo kuna mzee wa siku na watakatifu wake aliye juu. Aliye juu ni Mungu. Sijui kama inaeleweka. Hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu na majira ya kawaida yakawadia kumrazi watakatifu wa umiliki ufalme. Kwenye tafsiri nyingine ya habari njema inasema, nikiwa bado naangalia, pembe hiyo ilipigana vita na watakatifu, nayo ikawashinda. Lakini yule mzee wa kale na kale akainuka, akawapa haki watakatifu wa Mungu. Sio, unaona? Kwa hiyo kuna mzee wa siku na Mungu ambao ni vitu viwili, na watu wawili tofauti. Na wakati ulipotimia, hao watakatifu wakapewa ufalme. Kwa hiyo hapo mnaona tofauti kati ya mzee wa siku na aliye juu aza Mungu. Kwa hiyo kuna aliye juu ambaye ni Bwana wa Roho ambaye ni Loba. Kuna mzee wa siku ambaye ni Kristo, na kuna mwana wa mtu ambaye ni mzaliwa wa pili wa viumbe vyote. Hivi mnatakiwa kujua hivyo. Kwa hiyo ni nani huyo mzaliwa wa pili na yuko wapi? Hiyo ndio swali ambayo ipo. Kwa hiyo nyinyi nyote mnaojiita kwamba sijui mko wachungaji wa Reverend Bishop, Apotre, Prophete wa sijui Marshal, sijui Reverend, sijui Pasteur de Pasteur, haya majina mawazifa zote ambayo mnajipa kila wakati, hakuna umuhimu wa majina yote mnaojipanga, sijui mnajipanga, sijui wa prophet, wa bishop, sijui wa nini nini, hamuna lolote mbele ya mzaliwa wa pili. Nyote mtaangushwa, na hiyo ndio lengo. Ukristo ambao umeletwa na wazungu utaanguka. Mkubali msikubali, utaanguka, na ukweli utasimama imara. Ni miaka ambayo imepita. Wazee sisi ambao tunasikia haya tunayoyasikia siku ya leo, sisi si bora zaidi kuliko wale ambao wamefariki hapa nyuma yetu, lakini kwa mapenzi yake Loba, ndio maana tuko hapa tunaongelea haya mambo haya tunayoyaongea hapa. Hatukuwa tunafahamu hata siku moja ikiwa tunaweza tukapata ufunuo kama huu. Hatukuwa tunafahamu ikiwa kuna unabii ambao upo kuhusiana na mzaliwa wa pili ambaye atakuja kutoa yale ambayo yalikuwa yamefichwa ili kutuachia kila kitu. Tuache tunapata mwanga na tumrudilie Mungu wetu ambaye ni Loba, ambaye tuliabudu tangu zamani, ili Kristo aje. Na nawaambia baada ya haya ambayo mnayaona, kazi yake ambayo yuko nayo yakimalizika, basi Mungu ndiye anajua, aweza tuseme Loba ndiye anajua, lakini hakuna mambo mengine. Hakuna mambo mengine ya mjadala na vingine, ni kutoa yale ambayo yapo, kubomoa sijui haya yote madini zenu, hata dini zenu ambazo zitakuja kupotosha na kulalisha watu, ya kupenda kuchukua pesa za watu na mambo mengine yote yatakwisha, yatakoma na yanaanza na yataendelea. Na ukweli hakuna mtu ambaye atauzuia huu ukweli, hakuna nguvu. Kwa hiyo ni nani mzaliwa wa pili? Kumbukumbu la Torati 29:29, mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yafunuliwa ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo napenda sasa kuwatambulisha mzaliwa wetu wa pili. Mzaliwa wa pili tayari yupo kama jinsi nilivyowaambia.
ambaye baada ya Kristo ni yeye. Ndivyo, ni wale wawili ambao walizaliwa katika no monde, non existence. Ndio maana tunapewa haya mafundisho kupitia yeye ambaye amekuja kutoka huko juu. Naye pia amezaliwa kama jinsi Kristo alivyozaliwa, mama hakuna baba, kwa uwezo wake Roho Mtakatifu ambaye ni Mudimu Sangi, ndio Roho Mtakatifu kwenye lugha ya asili. Kitu cha kwanza ambacho anakuja ni kuchukua kwanza urisi wa mtu mweusi ambao ni wa kiroho. Maana alianza kwanza kuonyesha na kutuambia kwamba kweli kweli kuhusiana na mafundisho ambayo tulikuja kupewa na Wakatoliki, sijui hizo wa missionary, walileta yote kwa sababu ya kupenda kutulalisha na watuweke kwenye utumwa na wachukue mali zetu na mambo mengine. Lakini mafundisho ambayo walikuja kuyaleta waliyatoa kwetu. Haya mafundisho walishuka kwetu, kumrazi walishuka kwetu kwanza, na wakati waliposhuka kwetu wakaanza kutuambia kwamba sisi wazee wetu hawakuwa wanamjua Mungu, sijui wao ndio wameleta ukweli. Kuna ndugu ambaye aliandika, alichunguza naye vizuri zaidi sana, akaniandikia, Imani, yale unayoongea ni kweli, nimegundua kwenye kitabu cha Isaya kweli kweli kuna jambo ambalo limeongelewa. Kwa hiyo nitawasomea pamoja. Nitawasomea kidogo hicho kitabu cha Isaya. Msikie gisi ndugu alivyo na yeye pia alivyoikuta hii nani. Ni vizuri sana. Ilikuwa 16:19. Isaya 16:19. 16:19 nafikiri. Hapana. Isaya 16. Isaya 19 16. 19 16. Sasa Yeremia. Ah, Yeremia hapana nani? Yeremia. Yeremia 16:19. Niko na muda ndugu zangu, msiwe na wasiwasi. 16 19 nimeongea vibaya. Tuone. 19 tuone. Inataka kimbia kwa nini? Basi imeniruka. Nitaandika. Imeniruka. Nilikuwa nimeisoma lakini unajua mambo ya kuweka weka akilini. Sikuwa na nani. Inaongea vizuri, inaongea wazi gisi inavyoonyesha kwamba hawa walivyokuwa wakiongea. Yeah. Basi wakati mwingine imenipita kabisa akilini, ni nani ambaye nasoma kila wakati, lakini inaonyesha namna gani wazungu walivyo. Yani Yeremia aliongea kwamba hawa watu hawa wakija wataanza kutuambia kwamba wazee wetu walikuwa wakiabudu miungu, oh, kwamba mambo ambayo walikuwa wamefanya ni ya upotovu, sijui mapepo na vingine. Kila kitu ambacho nani Yeremia alikiongea kilitimia, wapendwa wasikilizaji, kilitimia. Na Yeremia ndiye aliyeandika Maombolezo, ikiwa mjui. Yeremia aliandika Maombolezo. Na unapochunguza kwenye kipindi ambacho kiliwahi kupita, ni kuja kuonyesha nani, niwaonyesha kwamba Yeremia ni mweusi. Ukisoma kitabu cha Maombolezo, ni maombolezo ya nani ya nani ya Yeremia. Ili kujua kwamba Yeremia ni mweusi, angalia kitabu cha Yeremia sura yake ya 5. Haya sijayapanga, lakini napenda kuambia. Sikiliza, ni Yeremia anayeongea. Chukua sura ya 5 mstari wake wa 10. Usikie gisi Yeremia anasema. Anasema ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru kwa sababu ya hari ya njaa ituteketezayo. Sasa ikiwa Yeremia anasema kwamba ngozi yetu ni nyeusi, sasa utasema Yeremia ni mzungu kweli? Yeye anasema ngozi yetu ni nyeusi, na ni yeye ndiye anayeomboleza hapa. Yeremia anaomboleza kwa niaba ya taifa lake Mwenyezi Mungu ambalo ni la watu weusi, ambalo ni wana wa Israeli. Sasa anakuambia kwenye Maombolezo sura yake ya 5 mstari wa 10 kwamba ngozi yetu ni nyeusi. Unaposikia mtu anasema kwamba ngozi yake ni nyeusi, utamwambia kwamba ni mzungu? Sasa analeta kwenye unabii mwingine kwamba watakuja na wataanza kusema kwamba oh, sijui wazee wetu hawakuwa na muabudu Mungu wa kweli. Na kweli yale ambayo ameongea yametimia. Ndivyo alivyokuja kusema kwamba sisi wazee wetu walikuwa wakiabudu sijui miti, mawe, hawakuwa wanajua Mungu na vingine, kwamba wao ndio wameleta ukweli. Ukweli wa namna gani? Ukweli ni sisi ndio ukweli, sisi ndio tunajua ukweli. Na huu ndio ukweli unarudi tena kwetu.
Kwa hiyo mzaliwa wa pili yupo tayari na anaendelea na mafundisho, anafanya mafundisho, na mimi kama vile niko hapa, mimi ni mwanafunzi wake. Nasema wazi, mafundisho nayoyatoa sio ya kwangu. Sijawahi hata siku moja kuona malaika, sijawahi hata siku moja kuona hata kwenye kiroho, lakini ufunuo naupata kupitia mwalimu wangu ambaye ni wa kiroho, zaidi hata ya kiroho. Yeye ni zaidi wa kiroho, yani ni zaidi ya kiroho. Mafundisho mnayoyasikiliza ni zaidi ya kiroho, maana anayekuja ni mdogo wake na Kristo ambaye ni Kudumane Mula. Na huyu mzaliwa wa pili anaitwa Zulula 100, yani Zulula San. Zulula 100. Huyu ndiye mzaliwa wa pili katika viumbe vyote vya. Kitu ambacho amekifanya ni kwamba ametoa Biblia. Hii Biblia ambayo ameitoa, amechukua maandishi ya zamani. Sasa akahakikisha kwamba kwa sababu hawa wazungu walileta Biblia, walifanya vitu vyote, walienda kukamata yale maandiko wakakuja kufanya Biblia, na yeye akafanya vile vile ya kukosoa yale ambao walioyafanya. Wakachukua yale ambayo mnayajua katika Biblia zenu, na yeye akaenda kwa zile zile andiko ili kwenda kuonyesha kwamba hapana, ili andiko ambalo wanaongea zamani ilikuwa hivi. Majina yote ya asili jinsi ilivyokuwa. Haya majina ambayo mmeona kwenye video zingine mnafikiri yanatoka wapi? Mimi nina akili ya kujua hivi vyote. Ni yeye ndiye aliyetuambia vyote jinsi anavyoitwa. Kwa hiyo kuna Biblia ambayo imeisha toka. Ndio ikalata mbale. La Bible authentique sans tache. Hii ni Biblia ambayo hakuna hata kosa lolote. Yaani imekosoa hizi Biblia ambazo zimeletwa na wazungu, maana hata majina ile ya zamani ya miji ya kila kitu na jinsi ilivyokuwa ukweli bila hata kupinduka, sijui yaende namna gani, ukweli huko humu. Unasikia ndugu yangu, wewe ambaye sijui unayependa ukweli, njoo ukweli wako. Na hakuna nguvu, hakuna chochote ambacho kinaweza kikabadilisha ukweli ambao uko humu ndani ya Bible. Kalata mbale, la Bible authentique, yani maandiko ambayo ni ya zamani. Hapa kwa mfano unaona nani hapa ni Zaburi, hii inaitwa ni Nyenge. Hii ni Kifaransa, ameiandika mkifaransa kwa sababu sehemu ambapo yeye amezaliwa ni Kifaransa. Ni nyumbani, lakini Afrika ya Kati. Ni Afrika ya Kati ambapo amezaliwa. Maana mambo yote yameanzia Afrika ya Kati. Mchumbue na mkumbuke hivyo. Ndipo hata Kristo alizaliwa humo humo. Kwa hiyo na yeye anatakiwa kutoka pale pale ili kwamba aanze, kwa sababu ameanza Kifaransa. Watauliza sasa kwa nini Kifaransa? Kwa sababu wana ambao ni wana wa Israeli ambao ni Wabantu walio wengi wali nchi zao zilivamiwa na wazungu ambao wanaongea Kifaransa, na ndio maana anafanya hivi. Lakini anaendelea kutufunza na sisi pia ambao tunajua na Kifaransa na Kiswahili na mambo mengine, na wengine Kiingereza, wanaendelea kuleta ujumbe ambao ni wa kweli ili watu wengine weusi wapate kuamka. Haya mafundisho mnayoyasikia sio ya kwangu, sijui chochote, lakini ni yeye ambaye anaitwa Zulula 100. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, ukipenda kununua hata mambo mengine, unaweza ukapata. Wengine watasema kwamba anauza. Kwa njo hii sio mimi na sio mimi na sio ya kwangu, na mimi hii nimeipata. Kwa hiyo hata na wewe unaweza ukaipata. Majina yote ambayo unatamani, sijui ya miji ya zamani, kila kitu, manabii, yani hata yale maneno ambayo yalikuwa yakiongelewa unaangalia jinsi yalivyokuwa yamewekwa kwenye Biblia, na unakuja kuona ukweli wake wote jinsi ulivyokuwa na maneno, hakuna mabadiliko ambayo yako hapa. Kwa hiyo c'est ça la Bible authentique sans tache. Kuna kitabu kingine ambacho aliwahi kutoa ambacho ni Injili ya Kristo ambayo ni Kudumane. Sasa nana L'évangile caché du Christ, Kudumane Mula. Ndio hii. Kwa hiyo hii iko humu tena. Hii iko humu. Kwa hiyo ukipata hii, yani ni ukweli wa asili ambao hautakupita. Ukipata hii. Lakini iko kwenye lugha ya Kifaransa. Kwa kadri gisi Roho wa Mungu ambaye wa Luba atakavyoongoza, labda sijui, labda kutafanyika sijui tafsiri za Kiswahili sijui, lakini bado tungali katika kujifunza pamoja. Anaendelea kutufundisha kwa kila wakati, kila siku tuko. Kwa hiyo mtuombee Mungu, ni vita, lakini kwa sababu tuko kwenye upande mzuri wa mzaliwa wa pili, na sisi ni wanafunzi wa mzaliwa wa pili kama Kristo alivyokuwa kipindi hiki. Yeye si mkombozi, Hapana, mkombozi ni moja tu, ni Kristo. Yeye si mkombozi, lakini yeye ni yani amekuja kwa ajili ya kufichua. Yeye anaufungua kufichua yale ambayo yalikuwa yamefichwa. Ndio haya mambo mengine yote ambayo yapo, hiyo ndio wajibu yake, na kupenda kutuleta, kuturudisha jinsi tulivyokuwa, jinsi wazee wetu walivyokuwa, yaani kuturudisha kwenye agano la wazee wetu, ili kumwabudu yule Loba wa kweli. Hapana huyu ambaye tumekuja kuambiwa sijui Eternel, sijui Jehova, sijui nini na nini nini, na sasa ni n'importe quoi. Kwa hiyo hapa ndipo mafundisho yanapotoka, hapo ndipo yanapotoka. Kwa hiyo ndio ufunuo, wapendwa, ni furaha kubwa kupata kutembelewa na mgeni kutoka wapi? Aliacha na yeye utukufu wake, na yeye kule ana kiti chake ambacho kipo pamoja na Kristo. Mambo ni mengi sana. Kwa hiyo wazungu walificha unabii, walipenda kuficha zaidi sana unabii wa ujio wake. Walipenda kuficha zaidi sana unabii kabisa ujio wake, lakini kwa sababu Loba ni Loba, ukweli hakuna mwanadamu awezaye kuficha. Unaposoma kwenye kitabu cha Marko 16 mstari wa 61 62, tena walificha. Wanaongelea Kristo, wanaongelea na yeye, lakini walificha. Soma vizuri. Lakini yeye akakaa kimya. Walikuwa wakimuuliza. Hakusema hata neno moja. Kuhani mkuu akamuuliza tena, je, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu mtukufu? Kristo akajibu, naam, mimi ndiye. Akasema, tena mtamwona mwana wa mtu amekaa upande wa kulia wa yule Bwana mwenye nguvu, akija katika mawingu ya mbinguni. Hapa wameongelea watu wawili, yani ni siri ya vitu viwili. Wanaongelea Kristo, wanaongelea, lakini hamwezi mkagundua. Wameficha. Lakini kwa nini? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa pili 1:6-7 inasema, Mungu atafanya jambo la haki, atawalipa mateso wale wanaowatesa ninyi na kuwapeni nafuu ninyi mnaoteseka na sisi pia. Atafanya jambo hilo wakati Bwana atakapotokea katika mbinguni, kutoka mbinguni kumrazi, pamoja na malaika wake wenye nguvu. Mnaona? Ndio maana tumesoma kitabu cha Danieli sura yake ya 7 mstari wa 13 ambaye inasema, wakati wa maono ya usiku niliona mmoja kama mwana wa mtu akija katika mawingu. Kwa hiyo Kristo atakuja na yeye katika mawingu pamoja na mwana wa mtu ambaye ni mzaliwa wa pili mdogo wake, watakuja pamoja. Na hiyo ndio wameficha kwenye kitabu hicho cha Marko 14. Kristo naye yuko pale na mzaliwa wa pili yuko naye, kwa sababu watakuwa wote kwenye hukumu, kuhukumu mataifa. Kwa hiyo huyu mzaliwa wa pili atatawala na utawala wake utadumu milele. Kwa hiyo hiyo kweli ambayo iko hapa ni ya milele, haitaibiwa tena. Ikirudi hatutasahau tena. Wazee watu wengine hawatasahau, na tutaanza sasa kumwabudu yani Loba, Mungu ambaye ni wa kweli. Kwa hiyo livre d'Enoch kwenda kumalizia 44:5 nasema, ainsi l'élu et le mystérieux a été engendré avant la création du monde et son existence n'aura point de fin. Kwa hiyo inasema Kiswahili, hivyo mchaguliwa na mwenye siri alizaliwa kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu na uwepo wake hautakuwa na mwisho. Wapendwa, ni kupenda kuonyesha kwamba mchaguliwa ambaye ni Kristo ndiye Mwokozi. Hakuna mwokozi mwingine, ni yeye tu. Na mwenye siri ambaye ni mystérieux, le mystérieux ndiye mzaliwa wa pili ambaye nimemuita, anaitwa kwa jina la Zulula San, Zulula 100. Huyo ndiye mzaliwa wa pili, na hii ni Kalata Mbale Bible, la Bible authentique sans faute, ambayo haina kosa lolote. Wale wote ambao walikuwa wanasema sasa leta Biblia yako, mimi sina Biblia, mimi nina akili ya kufanya kitu kingine. Hii ambayo imeletwa na mzaliwa wa pili. Ufurahi, usifurahi, ujisikie vibaya, lakini ukweli huu ndio ulivyo. Na wale walio wote walio pale Roma na wapi wapi wapi, wapi wanajua uwepo wake, wanajua kwamba yupo na anaendelea kusumbua kweli kweli, ninawaumiza kweli kweli, kwa sababu ni ukweli na hakuna nguvu yoyote ile ambayo itaenda kubomoa. Kwa hiyo wale wote wanaojiita kwamba ni wachungaji wengine, mjitayarishe vizuri, kwa sababu tayari kazi imeingia kweli kweli. Mjitayarishe kweli, mtaenda kuwa yani mtaibika kwa mambo mnayoyafanya, mnayajua kwamba ni uongo mtupu mnayoyafanya. Ukweli mnauacha, lakini mnaenda kufanya mambo ambayo ni ya uongo. Kwa hiyo hapa yale yote ambayo mlikuwa mkiyafanya kwa ajili ya kubeba, ya kukamata watu, mwisho unaingia. Kwa nyinyi wote ambao mnaendelea bado kuingia kwenye makanisa zenu mnaoita kanisa, ya, endeleeni. Lakini ukweli umeshaambiwa. Hakuna mtu ambaye atasema kwamba sikuambiwa. Hakuna mtu atakayesema kwamba sikuambiwa na mtu. Ufunuo ambao mnaupata hapa hamjawahi, hamtawahi kuyapata haya mnayoyasikia Kwenye hao wanaojiita wachungaji au waprofeti. Hakuna hata mchungaji, hakuna prophet. Mwalimu ambaye ni mwalimu mkuu katika ulimwengu huu, katika unani, ni Zulula 100. Hakuna mwingine. Sisi sote ni wanafunzi. Sote ni wanafunzi. Kwa hiyo le seul enseignant mandaté ambaye amewekwa, ambaye amekuja ni Zulula Sa, ambaye ni mzaliwa wa pili. Wengine wataniona kama labda imani imechanganyikiwa, lakini afadhali nionekane imechanganyikiwa, lakini niko katika kweli. Kwa hiyo hakuna ukweli mwingine ambao unashinda huu. Kwa hiyo jukumu la mzaliwa wa pili sio sawa na jukumu la Kristo ambaye ni mkombozi wetu, kwa sababu Kristo yeye ni mkombozi na hakuna mkombozi mwingine. Yeye mzaliwa wa pili, yeye yuko pale, ana ufunguo ya hazina zote zilizofichika. Kwa hiyo anakuja kufichua kila kitu ili tujue na ukweli. Kwa hiyo Luba awasaidie zaidi.